Hii ya hizi siku 5 ambazo tuko mkoani Arusha, tumeanza asubuhi kwa kufanya pretest, lakini hii workshop basically ni kuhusu issue za leadership management, lakini pia monitoring and evaluation. Na pia tumeona sio mbaya kwa sababu kuna staff wengi ni wapya, hatujafanyiwa vetting. Kuna watu wa GCO watakuja hapa pia watatupitisha waweze kutufundisha ni namna gani ya sisi kama watumishi wa serikali ambao tumeaminiwa, tukitokea sehemu nyeti kama ya Mpango wa Taifa wa Chanjo, namna gani tunatakiwa kuweza kuwa na zile ethical conduct kama watumishi katika ngazi ya taifa. Lakini pia sio mbaya, wengine ni tuko kwenye process pia za kuweza kuretire. Kwa hiyo tutajifunza kuhusu masuala ya uchumi, tutakuwa na watu watakuja kufundisha issue za investment. Lakini pia ukiangalia takwimu zinaonyesha kuna watu ambao pia wana mental illness. Kwa hiyo tumeona ni vema pia tukaweza kupata elimu kuhusu masuala ya afya ya akili ili tuweze kujua namna pia ya kuweza kumanage team. Timu ni kubwa, yamkini kuna watu wengine pia tukawa tuna changamoto, lakini watu wanasema meneja mkali na nini, lakini kumbe kuna issues wanaweza wakawa pia ni moja ya sehemu ya kusaidiana kuweza kumanage team. Kwa hiyo baada ya hayo machache, ndugu mgeni rasmi, naomba nichukue fursa hii nikukaribishe uweze kutufungulia kikao hii, ndani workshop hii. Karibu sana. Tunashukuru kwa kutoa muda wako. Tunajua una mambo mengi ambayo yanakukabili kama kiongozi, ila tu umeweza kututhamini na kuweza kutenga huu muda kuja kushiriki pamoja nasi zoezi hili. Karibu sana uweze kutufungulia workshop yetu, mkurugenzi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Meneja mpango wa Taifa wa Chanjo Tanzania, Profesa Ida kutoka Mzumbe, timu nzima ya facilitators kutoka Mzumbe, watumishi wenzangu wa Mpango wa Taifa wa Chanjo, hivi wako 70 na kitu, 72. Unaona, kwa jumla ya watumishi 73 ambao mnawawakilisha hapa wa Mpango wa Taifa wa Chanjo. Awali ya wote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetufanya siku hii ya leo tuweze kukamilisha mafunzo haya na wenzetu wa upande wa Mzumbe kuridhia kuja kutufundisha mafunzo haya kuyatailor katika context yetu ya Mpango wa Taifa wa Chanjo. Pia tushukuru sana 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 kwa jitihada hizi, lakini Mwenyezi Mungu alivyowapa kipawa mkayatailor haya mafunzo ili kuweza kusaidia wizara mpango huu uweze kuwa unatoa majibu fasaha kwa ajili ya kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama katika magonjwa yote yanayozuilika kwa chanjo. Asante sana. Ndugu washiriki wa Mpango wa Taifa wa Chanjo, ambaye na mimi ni mmojawapo, nipende kwanza kuwapongeza kwa kupata fursa kwa uwezeshaji wa kuweza kupata mafunzo ya aina hii. Inawezekana imekuja kwa kuchelewa, lakini chukulia wakati wote unapopata elimu basi ndio siku ile ujipange kujijua kwamba utapata jambo gani jipya ili ubadilishe utendaji kazi wako. Siku yoyote unapopata mafunzo yote mapya usiyaone yamekuja kwa kuchelewa. Kwa hiyo kwanza tushukuru sana sana fursa hii ya kupata resources za kutukalisha hapa, tukaweza kukaa kwa pamoja kupitia mafunzo ambayo yako tailored kwenye kazi tunazozifanya ili kuhakikisha kwamba lengo letu ni objective ya kituo. Kituo hichi ni Mpango wa Taifa wa Chanjo kiweze kufikia. Basi wafadhili wetu, shirika la Gavi pamoja na Wizara ya Afya ikasema iwekeze fedha hii kuhakikisha kwamba inajenga uwezo ili watendaji wale waweze kufikia malengo yale ambayo yanakusudiwa. Kwa hiyo hii ni shukrani na nipongeze kwenu kwa kufanikiwa kupata hili kwanza. Vile vile ningependa sana kupongeza kwa jinsi ambavyo nimewaona tangu asubuhi kwa kusikia jinsi ambavyo mmeanza kupokea haya mafunzo. Nimeambiwa kwamba yalikuwa yana kwanza mmepitishwa kwenye comfort level, Wanasema ile pre-test inasema ni comfort level, Kwamba ujijue wewe mwenyewe uko wapi, unajitathmini tu mwenyewe. Je, mimi najua taratibu za kusimamiwa, taratibu za utawala nazielewa kwa namna gani? Na kwa kupitia ile comfort level utakuwa umejiweka katika zoni fulani.
Kwa hiyo natarajia kwa jinsi ambavyo unasoma au wanavyowasilisha, unajaribu kujibu, kuweka kwenye gap yako eneo gani nililiona lakini kumbe ndio hivi nilipaswa nijibu au hivi nilipaswa ni behave. Sifa ya comfort zone sio kufaulu marks kubwa, lakini ile ya kuondokea ndio tunatarajia ufaulu wa kutosha. Kile ndio kipimo. Sasa bahati mbaya ikatokea uliingia na kikubwa ukatoka na kidogo, yani wewe umekuja kuwa brainwashed, hapo utapata mashaka sana. Hatutarajii. Kwa hiyo tunatarajia kama uliingia na 100 utoke na 100 ile ile, haipasi ishuke chini. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kama una maintain elimu yako uliyoipata kwa kipindi ambacho ulipata comfort zone wakati unaingia. Kwa kufuatilia mawasilisho ambayo nimeyaona hapa asubuhi, hakika natarajia kutatokea mabadiliko ya utendaji kazi katika mpango wetu wa taifa wa chanjo, kwa sababu na yanaakisi mahitaji ya mpango wenyewe, majukumu yanayotakiwa katika mpango. Mafasita nawaona jinsi ambavyo wana link leadership styles zinazotakiwa kuwa, roles and responsibilities za mpango wa chanjo, lakini akienenda kujua kwamba watendaji ndio hawa waweze kujifiti kwenye hizo styles ambazo zipo. Hivyo kwa kupitia hizi aina ya style ya ufundishaji, mimi ombi langu kwenu ni namna ambavyo mtaweza kutranslate kinachoelekezwa na uhalisia ambao mmekuwa nao kwenye makazi, kwenye kazi. Kila mtu mwenyewe anajitathmini, hivi nilivyokuwa nafanya haikuwa sawa, au nilikuwa nafanya kumbe nilikuwa nafanya sawa. We've been told hapa kwamba leaders are not born, are developed. Some qualities utakuwa nazo kama zile traits umezaliwa nazo, but through development unakuwa kiongozi bora. Kila mmoja ambaye amesema amekaa ngazi ya kitaifa, maana yake wewe ni decision maker. Kwa decision maker maana yake you are a leader katika kila eneo. Wewe umekaa kwenye friji, mnyororo baridi kule kwenye gari la mnyororo baridi unalipeleka mkoani, you are a leader for the nation, kusha kwamba chanjo zinafika kiwango chote katika mikoa ambayo umepangiwa. You are a leader, sababu utawakuta watu kule na kupokea, wewe inabidi wa supervise ukifika. So kila mmoja ambaye kwenye mpango wa taifa wa chanjo is a leader katika ngazi yake. Now leadership zaidi ya kujua majukumu, lakini respect, resilience ni kitu ambacho unapaswa kudisplay all the time kwa mtu yote ambaye yuko mbele yako, for any supervisor ambaye yuko mbele yako, demonstrate those, kwa sababu tunajua resources hazijawahi kukaa zikatosheleza hata siku moja, kwamba kutakuwa na uwezo wa fedha za kutosha, kutakuwa na uwezo wa upatikanaji wa muda wa kutosha wa kufanya mambo yote unayotaka kwa mwaka mzima. Jambo moja kulifanya mwaka mzima halipo. Utaambiwa ufanye jambo matano kwa ndani ya siku moja na yatolewe matokeo. That is resource time. Can never be enough. Lakini unapaswa kuonekana unalifanya lile jukumu bila kuonyesha sura ya uchovu usoni kwako mbele ya kiongozi. Huo ndio uongozi na huo ndio decision making level ambao utakuwa umeridhia kukaa katika ngazi ya kitaifa. Unawezekana we mwenyewe sasa, mimi sikaa na mwalimu hapa, Mimi na mwanafunzi Ila kwa kuwa nimepewa nafasi hii, natumia nafasi hii kwa kuwa kama ulisema we are in the retreat. Natumia nafasi hii ili at least nijue namna ya kucapitalize from you what you have, ili kitumie vizuri kuhakikisha kama mpango wa chanjo unasogea mbele. Kwa hiyo nilikuwa narudia kusema ya kwamba unaweza kukuta wewe binafsi una matatizo yako binafsi, inawezekana ya kifamilia au ya kiutumishi, lakini kuna jambo la kitaifa linatakiwa lisogee mbele. Kwa kiongozi asitarajii utalidisplay lile la kwako binafsi lika overarch objective ya kufikia jambo la kitaifa likasogea mbele. Haukatazi kumuinform supervisor wako, I have this problem, labda nina mgonjwa au mshahara wangu sio haujaingia, au umekatwa mshahara bila mimi taratibu, bila kuridhia, au kuna harusi ambayo nataka nikaisimamie, mimi ndo mama mzaa chema, lakini Serikali ilikuamini ikakuajiri wewe, ikakuweka katika nafasi, hamna, haikumchukua mtu mwingine yote katika wanaohitimu wote. Madaktari hawana ajira saa hizi, wengine kadhaa, manesi hawana ajira wengine sasa, lakini ikakuchukua wewe ikakuweka pale. Na wale wengine nao wana watoto pia wanaozesha kama ambavyo wewe unaozesha leo, lakini wewe kwenye nafasi ya kazi fulani, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba kile cha kwako umekiandalia muda mwingine, hiki cha kitaifa kisogee mbele, sababu impact yake kwa kutokutekelezwa ni detrimental, ni kubwa kwa wananchi wengi kuliko hiyo moja ambayo ilikuwa na kuhusu wewe mwenyewe. La msingi tu na muinform supervisor wako ili naye wakati unafanya aweze kukumanage emotionally, hii emotional intelligence aweze kukumudu, usije ukapass out ukashindwa kudemonstrate qualities zako kwa sababu umeshamwambia. Kuto kumwambia nako ni kosa, si jambo jema. Kuficha matatizo yako ambayo yanakufanya mpaka mwisho wa siku qualities zako zinadidimia, hazionekani tena, nalo ni kosa. Mpaka ukatokea mazingira kwamba anasema meneja hapa kuna elimu ya afya ya akili inatakiwa kuja. Mazingira ndo kama hayo, Kutunza matatizo yako mwenyewe unashindwa kuyatoa kwa kiongozi wako, lakini ataendelea kukududumizia kazi, ukamuona unahisi kwamba mbona watu wengine wanajua, huyu kwa nini yeye hajui? Yaani kwa yeye ananitreat namna hiyo wakati wengine wote wanajua. Yaani unakuta na hiyo assumption, kumbe kiongozi hajui lolote kuhusiana na wewe. Kwa hiyo mfuate kiongozi, mweleze tatizo lako la binafsi, lakini ili tu apate awareness na kujua namna gani anaweza kusaidia kumaliza hilo la kwanza, ili ukalifanya hilo la kwako la binafsi baadaye la pili, au kwa jinsi atakavyolifanya, kuliko kulinyamazia, mwisho wa siku ukadidimia, ukaumia kisaikolojia. Mpango wa chanjo hausogei kwa sababu wewe ndio tumekuweka pale nafasi, unasimamia kama ndo unit, wewe ndio mkuu wa unit, Taarifa inatakiwa kutoka kwako, au wewe ndio unayesimamia funguo ya friji, Lazima wewe ndio uhakikishe chanjo hizo ziko sawa sawa. Ukawa demoralized, mwisho wa siku tumeharibu chanjo au tumechelewesha kuwasilisha chanjo mahali inatakiwa kufika, kwa sababu tu afisa ambaye anasimamia yuko emotionally low, hawezi kufanya kazi. Hakuna kiongozi yote angependa kukaa na watumishi wa aina hiyo, na kama yupo sidhani yupo katika uongozi wa ngazi ya kitaifa ambaye anataka kukaa na watumishi ambao wako immoral, wako low morale, hawana emotional intelligence nzuri, hawako resilient katika mambo makubwa ambayo wanaweza kupewa magumu. Hayuko kiongozi wa namna hiyo ambaye angependelea. Wengi tungependa kukaa na watumishi ambao mambo mazito yanayokuja wanaweza wakahimili, yakatoka yakafanyikiwa. Baada ya hapo pia anakwenda kucelebrate lile ambalo la kwake la binafsi, au kwenda kushughulika lile la la binafsi, kama lilikuwa linaweza kuwa postponed au kulidelegate, ameweza kulidelegate kwa mtu mwingine akalifanya, not necessarily yeye. Sasa hizo qualities ndio wewe kiongozi unayekuwa juu kuangalia wale watu wako wa chini, kuwasaidia hivi, sababu the people who cannot delegate their roles za kifamilia na ile za kikazi. Wakikupatia kazi ni yeye tu. Hiyo nao nadhani kwenye mafunzo hayo alama iwepo na yenyewe ipo Yeah. Hiyo ni kubwa sana. Hiyo nalionaga saa nyingine hapo. Utakuta mtakuja na activity pale, hii activity yangu. Hii ndio nilishapanga mimi. Hizi hela kwa nini mnakwenda kugawana kufanya na kazi nyingine kule wakati hii ilipangwa kwa ajili ya mimi IVD du. Yaani wakati tunaangalia serikali nzima, Hatuangalie tu IVD peke yake. Ili mtoto achanjwe lazima awe amekula, ameelimishwa, ana lishe nzuri, ndio mama yake atampea kwenye chanjo. Kwa hiyo kama kuna opportunity tukiona imekaa hapo vizuri, tunaweza kusema hii nao lisaidia masuala ya mtoto aweze kula vizuri, wakaelimishane pale huko kwa mkielimishana chanjo. Nasema hapana, hii ilishaandaliwa kwa ajili ya chanjo tu. Yani amekaa na kwa sababu hiyo basi hakuonyeshi kiongozi kuna opportunity hii tunaweza tukafanya hili jambo tukamove as an organization together. Yote hii ni kutokana na challenges za kutokuwa na delegation power. Chances za kugawanya majukumu sehemu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba organization yote ina move kwa pamoja, kwa sababu wewe ulipo ili ufanikiwe kama mpango wa chanjo, ina maana kuna idara kubwa moja hapo inasimamia, kwa mfano idara ya kinga, lakini vile vile ndani ya idara ya kinga kuna sections, Nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zikifanikiwa ndio na wewe ni sehemu ya mafanikio, lakini wizara nzima ambayo chini ya mganga mkuu wa serikali na idara zake nyingine zikifanikiwa, maana yake umecontribute au to the gains au to the failure. So it means ukitaka kujikuta umekaa, make sure kwamba unajua unaolifanya lina move organization goals kwa pamoja at all material time. Tunasema siku zote kozi yoyote kwenda kusoma lazima kuna jambo jipya utalipata. Sasa mimi ndio kiongozi basi najua kila kitu hapo. Always katika mafunzo unayofanya utapata jambo jipya ili na mimi linisaidie kikazi. Mojawapo tayari nimeweza kuwajua watumishi wenzangu. Si wote hawa mimi nimekuwa nawajua by sura, ila naona zingine makaratasi tu yanapita. Na nashukuru kutakuwa kuna get together ya kwenda Ngorongoro. Nitaona nani anayeangalia simba, anayeogopa, nitamuona. Mtu anayeogopa hata kumwangalia simba ambaye anakaa na mlinzi. Huyu ataangalia document inayokuja na hoja ya CAG. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaangalia resilience ya watumishi katika mambo mazito mazito wakoje. Kwa hiyo sio kule kuangalia simba kumshangaa tu simba, hapana. Ile ni kipimo cha kuangalia huyo mtu yukoje katika mazingira yakiwa mazito. Hiyo nimewapatia tu. Jamani, mimi ya kwangu ilikuwa hayo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kuzungumza haya. Natamka mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Tuendelee kujifunza. Asanteni sana Dr. Ida na Program Manager.
Mwenyekiti, asante. Naomba tupate neno la shukrani kutoka kwa Dini. Karibu.
Nashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, protocol ikiwa imezingatiwa kabisa, pamoja na washiriki wetu wapendwa sana na facilitators wote kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu. Chuo Kikuu Mzumbe. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo ndio salamu yetu kule Chuo Kikuu Mzumbe. Tunajifunza kwa maendeleo ya watu na yote tunayoyafanya ni kwa ajili ya maendeleo ya watu. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi, lakini pia kuwashukuru kwa kukiona Chuo Kikuu Mzumbe. Hii ni nafasi kwetu sisi kwa Chuo Kikuu Mzumbe kuja kushirikiana na nyie, tuendelee kujifunza pamoja, tutapata experience nyingi hapa, lakini pia ni nafasi ambayo tutafanya pia kunetworking kama ambavyo tumeona. Na kutoka kwenye hiki naamini tutazalisha vitu vingi zaidi ambavyo sisi kama chuo na nyie tuna uwezo wa kushirikiana kwenye kuendelea kutimiza majukumu yetu mwisho wa siku kwa ajili ya Watanzania wote. Tunashukuru sana kwa nafasi hiyo ya kuweza kutushirikisha kile ambacho mlitamani tukifanye, na kama ambavyo tuliona ile ratiba ilikuwa nshirikishi kati yenu na sisi, na niseme tu ukweli ni kwamba ile ratiba ni nzuri sana. Imejaribu pia kubalance work life balance, tukiwa tunaangalia pia mwisho wa siku kuna vitu pamoja na kujifunza darasani, kuna vitu vingine pia tuvifikie. Tunashukuru kwa nafasi hii, tujifunze kama ambavyo tumeanza kujifunza pamoja, tu share experience, lakini tujitahidi kubalance ili mwisho wa siku tusiwe na matatizo ya afya ya akili, mambo yetu yasonge mbele, mpango wa taifa ufanikiwe na tukafanikiwe kwa ajili ya Watanzania wote. Nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na Mungu awabariki sana. Asante sana mheshimiwa.
Tupo hapa Arusha kwa ajili ya mafunzo au short course, na mafunzo haya ni kuhusiana na masuala ya uongozi na tathmini na ufuatiliaji. Katika mafunzo haya tumeweza kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya usimamizi shirikishi, supportive supervision, lakini pia tunajifunza issue za tathmini na ufuatiliaji katika masuala mazima ya utoaji wa huduma za chanjo katika kuifikia jamii. Na tunapozungumzia masuala ya uongozi, tunaamini kwamba katika masuala yoyote katika jamii, ili yaende vizuri lazima kuwe na uongozi thabiti uliosimama imara, uongozi ambao utaweza kutoa suluhisho ya migogoro ambayo inatokea katika ofisi au organization yoyote, na migogoro hiyo ikishatatuliwa ili kazi ziweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana Mzumbe, wametupa mafunzo mazuri kuona namna gani unaweza kutatua migogoro katika wale watu ambao unawasimamia, migogoro ambayo inatokea kati ya mtu na mtu, kikundi na kikundi, au section moja na section nyingine. Kwa maana tunaamini kwamba tukitoka hapa tutakuwa na namna nzuri ya kuweza kuwasimamia watumishi ambao wako chini yetu na kufanya vizuri kutimiza lengo la kutoa huduma za chanjo katika jamii. Tunaamini kwamba kama organization itakuwa na migogoro, basi hata huduma zinazotolewa hazitotolewa vizuri. Tukija kwenye upande wa supportive supervision, sisi kama national level tuna jukumu la kusimamia level ya mkoa na level ya halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI, na katika kufanya hivyo huwa tunawasimamia na kuwaelekeza majukumu yao namna ya kufanya ili kuweza kuwafikia jamii nzima, hasa walengwa wa chanjo. Kupitia mafunzo haya, sisi kama watumishi kutoka Mpango wa Taifa wa Chanjo, tutaporudi katika maeneo yetu ya kazi, tutafanya kazi katika ubora, uimara na uongozi thabiti katika kufikia malengo yetu katika jamii na taifa kwa ujumla.
Nimekuja hapa kama mshiriki wa mafunzo haya ya management. Sehemu kubwa najifunza management na monitoring and evaluation. Mafunzo yanayoendeshwa na Mzumbe University. Nashukuru sana kuwa sehemu ya mafunzo haya, mafunzo ambayo yamekuja wakati mwafaka. Ukizingatia IVD kwa sehemu kubwa tumekuwa ni timu ambayo imekuwa na new members wengi. Kwa hiyo tumekuwa na mabadiliko ya uongozi, tumekuwa na mabadiliko, tunaelekea kwenye mabadiliko vile vile ya strategic plan. Kwa hiyo ni kipindi sahihi sana kupata mafunzo haya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa organizer na Mzumbe University kwa kutupa opportunity ya kushiriki mafunzo haya.